Exclusive interview ndani ya Church Breakfast.
Kuna kitu hicho, Simba Yanga. Simba Yanga. Yaani hiyo ndo itikia yangu Neema. Yaani hii ndo inaitwa bado bado.
Nimekukimbilia wewe Bwana wangu, nimekutumainia nisiaibike milele.
Wakati mzuri sana wa exclusive interview Church Breakfast Jehova Jireh TV ndo huu hapa, safi kabisa, tukiwa tunapewa nguvu na ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mimi niko tayari kuweza kukufahamisha mgeni wangu katika siku ya hapa leo. Naitwa BONIPHACE MAGUPA na leo hii niko na DOREEN TITO. Yako mengi ya kuyafahamu kutoka kwake ambayo naamini kabisa yataukonga moyo wako na utapata raha ndani ya roho. Karibu sana DOREEN TITO.
Asante sana Kamoni.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Unaendelea kushine.
Endelea kumeremeta.
Anameremeta. Na umelemeto huu unakuwa kwenye udhamini ama ni wewe mwenyewe unajipendezesha, ni wewe mwenyewe unajivisha, ni wewe mwenyewe hivyo?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe kujivisha, mimi mwenyewe kujipendezesha, mimi mwenyewe kila kitu.
Kila kitu.
Yes.
Ukiuacha mziki nini unajishughulisha nacho?
Najishughulisha na kuuza urembo.
Okay.
Naweza nikasema.
Ndio.
Nauza accessories tofauti tofauti.
Ndio.
Kama hereni, mikufu, pete za urembo, bracelets, saa za kiume, saa za kike.
Yo, yes.
Yani kwa ujumla accessories za upande wote wa kiume na wa kike.
Okay.
Yes.
Una ofisi maalum kabisa?
Na ofisi iko Mwenge.
Mwenge. Okay, sawa. Na shughuli yako hii haikuchanganyi na masuala yako ya muziki, labda pengine kuna wakati inaweza ikaleta athari yoyote katika muziki wako?
Hainichanganyi kwa sababu kila kitu nafanya kwa muda wake. Biashara nafanya kwa muda wake na huduma pia nafanya kwa muda wake.
Safi sana. Sawa, tufahamu sasa DOREEN TITO, una muda gani tangu umeanza uimbaji binafsi?
Binafsi Nadhani huyu ni mwaka wa 5.
Mwaka wako wangapi? Wa 5?
Yes. I have 5 years. Good 5 years.
Wow.
Mungu ni mwema sana. Tokea mwaka 2019, 19, 18.
Ndio.
Ndio nilianza rasmi huduma ya uimbaji. Na nimekuwa nikimuona Mungu sana akinipigania. Tunapitia kwenye vipindi, tunarudi.
Ndio.
Tunaumizwa, tunarudi, tunakatishwa tamaa, tunarudi. Kwa hiyo nimemuona Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Na YouTube channel yako sasa hivi ina takriban nyimbo ngapi sasa katika miaka yako hii mitano?
Kaka.
Ehe.
Sijawahi hesabu.
Uhesabu? Wewe unatupia tu.
Sijawahi hesabu, lakini nadhani itakuwa 7 kama sio 8.
Okay.
Yes.
Video, audio?
Zingine ni audio, zingine ni video, ziko mchanganyiko.
Okay. Wow.
Yeah.
Sawa. Na wimbo wa mwisho kuachia unaitwa
Hutoniacha Bwana.
Imba nao kidogo.
Nimekukimbilia wewe Bwana wangu. Nimekutumainia nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana wangu.
Wow.
Nimekutumainia nisiaibike milele.
Tayari sana boko.
Kwa haki yako uniponye Bwana. Sikio lako unitege, unisikie. Maana nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Nimekutumainia wewe Bwana wangu.
YouTube inapendeza sana na Hutoniacha Bwana, na naamini kabisa kwamba kama umepata fursa ya kutazama wimbo huu utakuwa unaendelea kuhudumiwa kwa ukubwa sana, na leo hii ndani ya Church Breakfast pia tunautazama.
Nimekutumainia nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana wangu. Nimekutumainia nisiaibike milele.
Asante sana kuichagua Church Breakfast ya Jehova Jireh TV. Huyu ni DOREEN TITO, tuko naye hapa. Sawa, tayari wimbo umetoka na safari inaendelea. Nini sasa kikubwa ambacho watu wakitarajie?
Kwanza kabisa throughout mwaka jana nilikuwa nimeachia kazi chache.
Yep. Sawa sawa.
Kutokana pia na majukumu ya biashara na kazi. Lakini mwaka huu Nimekuja kitofauti zaidi.
Sasa.
Sitamani kuacha gap.
Ndio.
Yaani sitamani kuacha gap. Yaani tunatoa, tunatoa na tunatoa na tunatoa. Kama Mungu ametubariki tuna uwezo wa kuandika nyimbo, kwa nini tukae nazo ndani?
Hapana.
Ehe, lazima tuzitoe nje na watu wengine wabarikiwe. Kwa hiyo nina mpango wa kuachia mwezi wa 5 wimbo mwingine na nitaachia na nyingine mpaka mwaka uishe, tutakuwa tumebarikiwa mno.
Oh yes. Oh yes.
Mno.
Safi sana. Uimbaji umeuanza ukiwa hapa Dar ama ukiwa wapi?
Uimbaji nimeanza nikiwa Arusha.
Ukiwa Arusha.
Yeah, mimi ni mzaliwa Arusha.
Sawa. Ukiwa unaimba binafsi ama ukiwa kwenye kikundi?
Kikundi, mimi nilishaimbaga kwaya.
Oh yes.
Kikundi sijai kuaga kwenye kikundi.
Haujawahi.
Yeah, nilishaimbaga kwaya.
Kwaya ni nini?
Kwaya ni nini? Ni kundi la watu ambao wamejumuika pamoja.
Ehe.